Ali Maulid Hassan Surumbu, mkuu wa wilaya Mbarali, naomba nikukabidhi wewe Mheshimiwa Jafar Haniu, mkuu wa wilaya ya Rungwe, Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ukiwa unang'ara, unawaka na unameremeta. Pia naomba nikukabidhi wakimbiza mwenge kimkoa na wakimbiza mwenge sita wa kitaifa wakiwa na afya njema, ili uweze kukimbiza mwenge huu kwa mujibu wa ratiba ya mwenge katika wilaya yako. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Haniu, mkuu wa wilaya ya Rungwe, leo tarehe 27 Agosti mwaka 2024, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa salama, ukiwaka na uking'ara kutoka kwa Mheshimiwa Kanali Maulid Hassan Surumbu, mkuu wa wilaya ya Mbarali, pamoja na wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa wapatao sita wakiongozwa na ndugu Godfrey Eliakimu Mzava pamoja na wakimbiza mwenge wa kimkoa. Mwenge wa Uhuru ukiwa katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe, napenda kuhakikishia usalama na amani. Lakini pia Mwenge wa Uhuru ukiwa katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe unatarajiwa kukimbizwa umbali wa kilomita 80.6 ambapo utatembelea, utaweka mawe ya msingi na kuzindua miradi takriban 9 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 15. Mwenge wa Uhuru ukiwa Rungwe na hakikishia usalama, lakini pia naombea heri na fanaka na afya njema wakimbiza Mwenge wa Uhuru wote muda wote watakuwa katika halmashauri ya Rungwe. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya pamoja na viongozi wote wa wilaya Mbarali, tunaendelea kuwashukuru sana kwa kazi nzuri na kubwa ambayo tumefanya pamoja siku ya jana mpaka leo asubuhi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumepita kwa miradi ya maendeleo, tumeona namna ambavyo umetekeleza, lakini pia tumeona hamasa ya wananchi, namna ambavyo wametupokea na tumeridhika kwamba mmefanya kazi hii nzuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini itifaki inatusoma twende kwa ndugu zetu wa Rungwe. Isingekuwa itifaki tungebaki tu Mbarali. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini itifaki inatusoma twende kwa ndugu zetu wa Rungwe. Sisi tunawatakia kila laheri. Tutakaporejea Mbarali, mrejee salama, mfike salama, muendelee na kazi vizuri kama mlivyokuwa mkiendelea wakati wote, na Mwenyezi Mungu akitujalia wakati mwingine basi tutakutana tena na ndugu zetu wa Mbarali. Tunaomba kibali chako ili twende sasa kwa ndugu zetu wa Rungwe tukaifanye kazi.